Ambaye ametulaza. Mengi yamefanyika usiku huo, Allah ameturudishia tena uhai wetu, lakini tukiwemo kwenye kusudio hili. Ndio jambo kubwa sana na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wako ambao wanaianza siku wakiwa nje ya kusudio. Kusudio ni lipi? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hilo ndio kusudio. Hatua ya kwanza, mwanadamu akirudishiwa uhai wake amjue nani amefanya hayo, atekeleze yale majukumu ambayo kaletewa duniani mwanadamu. Matendo yote ambayo mwanadamu anayafanya duniani, kadiri ya matendo atakayoyafanya ya khairat, matendo haya yanakusanyiwa mwanadamu huyu na Allah subhanahu wa ta'ala, yeye mwenyewe ndiye ambaye atakwenda kuyatumia. Wala Allah subhanahu wa ta'ala hafaidiki na chochote katika matendo ya mwanadamu, kama vile ambavyo Allah hapati madhara ya aina yoyote katika yale madhambi ambayo mwanadamu anayafanya, halikadhalika na matendo mema mwanadamu ambayo anayafanya hayamuongezi chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ukubwa wake, katika hazina yake na katika utendaji wake. Kwa hiyo mwanadamu akiingia katika makusudio amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo hili. Na leo alhamdulillah, ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuafikisha, tumeipata yaumul Jumaa tukiwa katika viwanja vya Mina. Si mara nyingi hali kama hizi kutokea, lakini ni ihsani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tumepata sunna ya kuhuisha vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anafanya kwenye salatul fajr, kama ambavyo tumesomewa kwenye raka ya kwanza Hamim Sajida, lakini katika raka ya pili hal ataa ala linsan. Hiyo ndio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inawezekana baadhi ya watu wagonjwa, lakini ilikuwa na uwezo wa kukaa chini, pengine hana uwezo wa kusimama, kwa sababu kadiri ya hali itakayokutokezea, hata kama inasoma Suratul Kauthar, kama huwezi basi wewe unakaa chini na wala hupungukiwi na fadhila zako katika swala ile. Lakini kama iko uwezekano wa kuhuisha ile sunna, ni jambo moja muhimu sana, kwa sababu kila amali ikifanywa kwa sunna, basi thamani yake inaongezeka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, kama tulivyosema jana kwamba ni usiku wetu wa mwisho wa jana ambao tumeumaliza, halikadhalika ni asubuhi yetu ya mwisho hii ambayo leo tupo kwenye viwanja hivi. Asubuhi ya kesho ile ambayo Allah atamwamsha akiwa hai, hatutakuwepo tena katika viwanja hivi, tutakuwa katika maeneo mengine. Kwa hiyo ndiyo masaa ya mwanadamu na muda wa mwanadamu unapokwenda katika mazingira kama hayo. Ala kulli hali, kwa sababu tupo ndani ya amali, tukitoka kwenye amali tunaingia kwenye amali. Watu Allah subhanahu wa ta'ala wako ambao waliamka saa 7, wako walioamka saa 8, wako walioamka saa 10, lakini muda wote watu wako ndani ya amali, zile amali za infiradia. Wako wanaofanya adhkar, wako wanaosoma Qur'an, na mfano kama huo. Tumeingia kwenye sala, halikadhalika ni matendo katika matendo mema. Muda huu tutapata darsa kidogo hapa kwa ajili ya kusikiliza, kuongeza mitaji yetu. Leo hakuna mtu hata mmoja kwenye dunia anayefika pahali akaambiwa bana, au akaonekana kwamba utajiri wake bana vipi, basi asema ishatosheka mimi. Lakini kadiri kitakavyotokezea akwambia nipatieni mfano, kama kuna kijumba kidogodogo kinauzwa na kitaka na hicho, kuna vikaburi kidogo vya watoto hapa vinataka vihamishwe na vitaka na hivyo, niongezeni kwenye ploti yangu, nitaweka godown hapa mimi. Yaani dunia kadiri unavyopewa unavyopewa unavyopewa, basi hutosheki. Mwanadamu ndio sifa ya mwanadamu. Sasa vile vile tufike pahali kama vile masahaba radhiallahu anhu ajma'in walivyokuwa wameshikamana na matendo ya khairat, wameshikamana na amali, kila siku walikuwa wanaongeza matendo yao katika matendo ya kheri. Na sisi Allah subhanahu wa ta'ala ametupa nafasi muhimu sana kutuleta katika mji mtukufu kutekeleza nguzo ya tano katika nguzo za Kiislamu, Sasa hivi sasa kila mmoja anatakikana afanye muraja wa mambo yake, kwamba nilikuwa katika mazingira gani kabla ya kuja huku. Ni vizuri kujikagua mtu. Leo unakagua mali, sio? Ukimweka mtoto asubuhi au ukimweka mtoto au ukimweka kijana dukani au kwenye sababu yako yoyote, sifikirii kama unaachia moja kwa moja tu, bali unafanya checking. Ukiona kuna mapungufu, basi mnaulizana imekuwaje, milioni 5 imeenda wapi? Ikishindikana kutoa maelekezo, basi hatua za kisheria zitachukuliwa. Na sisi tujikague, tukague kila matendo yetu. Tukague matendo yetu yakoje, swala zetu zikoje, muamala wangu na watu wengine ukoje, muashara wangu ukoje, akhlaki zangu zikoje. Inawezekana najiona mie pengine niko salama, lakini pengine watu mtaani wote wanalalamikia mimi kwa jeuri yangu. Inawezekana hilo. Sasa leo Allah amebadilisha ile hali yako, umezaliwa ukiwa mpya, umerudi ukiwa salama. Jitahidi kadiri inavyowezekana kubadilisha. Inawezekana uko jirani na msikiti wewe, watu wanakufahamu muda mrefu, lakini maneno yasema, lakini bahati mbaya huzungumzi kwa sababu watu wanapata ile fikra ya kusengenya hivi. Jamaa bwana, sala alfajiri bwana hatoki bwana, sala nyingine mashallah raka ya mwanzo anawahi, lakini alfajiri hatoki. Mpaka sasa bwana jamaa yetu kaenda alhaji, lakini sijui akirudi mara hii ila alfajiri atapatikana au vipi? Maana yake ndio hivyo tena, hapatikani alfajiri siku zote. Sasa asaa yabadilike mambo yetu, yabadilike mambo yetu, yasibadilike kwa majina. Kwamba kikoti hichi nikigeuze kutoka Alharamain kunyuma nikiandika Alhaj, la, bali nibadilishe nionekane. Na siku zote mwanadamu habadiliki kwa kuandika maneno. Huambia baadhi ya jamaa zangu kule mjini kwamba waweza mkuta mtu siku hizi mitandao imekuwa mikubwa, fulani imeandikwa Muhammadur Rasulullah nyuma huko, sio? Kamwambia baba, mtume hatangazwi hivyo. Mtume atatangazwa kulinganisha na matendo yako utakayoyafanya kwenye sala zako kwa madhubuti, kwenye funga zako za suna kwa madhubuti, kwenye maingiliano wako na watu, ushirikiano wako kwa madhubuti, mambo ya kijamii unaonekana, unatumia ulimi wako vizuri, na mfano kama huo, hapo yataonekana mabadiliko yako makubwa kweli unayo. Lakini kwa kuandika tu ahbabi rasul, halafu hata kwenye sala hupatikani, saa 7 usiku kupatikana kwenye disco umebadilisha nguo tu, baada ile umevaa nyingine, halafu mchana unaitwa ahbabi rasul. Hilo halitakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu sababu yoyote kwamba wewe umebadilika. Sasa mabadiliko kwetu sisi ni mtu mwenyewe, si jumuiya itakayokubadilisha wala si jirani yako atakayekubadilisha, ni wewe mwenyewe kubadilika kwako, kwamba ilikuwa siku zote mimi bwana mpaka nimalize biashara yangu saa 7 nifunge kwanza nikaoge ndio nikasali ya dhuhuri, la asiri nilale kidogo ndio nikasali asiri, magharibi mpaka nifanye mahesabu yangu. Lakini hakikisha kwamba jambo lolote unaliweka pembeni kwanza, unatekeleza amri ya Allah. Zimekujia takaza mbili au yamekujia majukumu mawili, moja jamaa kwambia ukachukua ile ya kodi, na kama ikifika 7 kasorobo hunikuti, na adhana ya dhuhuri inaadhiniwa. Sasa unajiangalia kule kodi na huko adhuhuri itakuwaje hapo? Adhuhuri hata saa 7:30 nitasali tu, hakuna shaka wangu. Kwanza kasali, halafu kodi itapatikana. Ndio maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waamuru ahlaka bis-salat wastabiru alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Lakini leo bahati mbaya ukimkuta mtu yuko busy kwenye sehemu yake, shekhe, vipi habari ya kusali? Shekhe, natafuta riziki bwana, nayo ibada hii. Hebu angalia, imehama kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anayeturuzuku. Wala hatuombi riziki. Unafikiria shamba kubwa ndio kupata, duka kubwa ndio kupata. Unawezekana duka kubwa akiamua Allah hamna mteja, sio? Bado kuvuna kidogo tu, dakika moja tu mvua ya barafu inakuja, hata punje moja mpunga huipati, sio? Hiyo ndio mipango ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Tumweke Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele. Yeyote atakayemweka Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele, umaskini wake, utajiri wake, umaarufu wake.
Hautoathirika, bali yeye atakuwa mbele mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kinyume chake basi ukaona hali nilionayo ndio mbele, halafu feli 100% ukiwa haji au ukiwa hajati, vyovyote utakavyokuwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu na taufiki yake kuziendea amri zake, tukiwa na yakini kwamba kufanikiwa kwa mwanadamu hakuambatanishwa na vitu, bali mafanikio ya mwanadamu Allah ameyafungamanisha na dini. Atakayefuatilia dini hatua kwa hatua, hali yake atakayokuwa. Namalizia. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita watu wawili. Mara nyingi Mtume alikuwa anaeleza vitu kwa mifano. Akapita mtu wa kwanza mtanakash, mashallah, nguo kanzu meremeto, sio? Akawauliza masahaba, mnasemaje kuhusu mtu huyu? Akasema, ya Rasulullah, huyu mtu madhubuti. Kwanza akimshauri mtu atamkubali, akifanya fikra yoyote kwenda kumposea mtu habari zake zinakubaliwa, akimtetea mtu huyu mtu utetezi wake anakubaliwa. Basi yule mtu akapita, akapita mtu mwingine. Mtu mwingine aliyepita, kwa lugha ya mtaani tunamwita labda pengine hahe hohe, kachanganya manake, kana yebo yebo moja blue moja kijani, pengine vifungo vyenyewe vya shati vimefungwa mtihani mtihani. Wakauliza masahaba, Mtume akauliza, mnasemaje kuhusu huyu mtu wa pili? Asema, ya Rasulullah, huyu mtu kwanza dhaifu, kwanza huyu kwanza hakuna atakayemuuliza chochote, hata akaenda pahali akatoa ushauri hausikilizwi. Halikadhalika huyu haambii lolote wala hashauriwi na kila mtu yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa majibu mafupi tu, asema mtu huyu wa pili ni mbora kuliko watu wale kama watajaa katika dunia. Huyu wa pili mnayemwona dhaifu, basi ni mbele ya Mwenyezi Mungu akiinua mikono yake Allah anamkubalia kuliko wale watu mnaomuona kanzu mmeremeto na mfano huo, basi hawana thamani. Kwa sababu gani? Uhusiano wake na Allah upo karibu. Naomba ieleweke, usisema kanzu nzuri ndio utakuwa mbaya, kiatu kizuri ndio utakuwa mbaya, na ukiwa na maraprapu ndio utakuwa mzuri. Haikukusudiwa hivyo, imekusudiwa uhusiano wake huyu mtu na Allah subhanahu wa ta'ala uko kiasi gani, uko karibu kiasi gani, anajua nani Allah, anajua nini amri za Allah, hofu ya moyo wake unajua hofu ya Allah. Kama moyo wa mwanadamu hauna hofu ya Mwenyezi Mungu, lolote unaweza ukafanya. Leo kuna watu wanafikiria umaskini ndio sababu ya kudhulumu. Utakwambia nani? Bwana, hii 20,000 yangu mpelekee jamaa pale. Haya, amekupa kwenye bahasha, ukasema ah, ngoja nichomoe 2,000 bwana, chomoe 2,000 hapa jamaa, kwa mimi nimepewa tu. Umaskini sio sababu ya nani, ya kwamba wewe maskini ndio dhulumu. La, kitakachokufanya wewe udhulumu ni nguvu ya imani yako. Maskini atadhulumu na tajiri atadhulumu ikikosekana imani ya mwanadamu kumjua Allah, hofu ya Allah, kwamba nitasimamishwa mbele ya Allah, nitarejeshwa mbele ya Allah. Allah anasema wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Sasa mwanadamu angalie hivyo, Allah ameapa kwamba iogopeni siku mtakapowarejesha. Unafikiria utaishiishi kila siku na baba na mtoto na shangazi na mke, mnacheka na TV na nini na nini, iko siku utakuwa single peke yako, manake uko peke yako. Aliyekusindikiza mwanao mkubwa anaondoka. Watu wanamkamata mabega, anakwikwi, analia, lakini mwisho wa yote haji usiku mmoja akakusindikiza kaburini, utalala na wewe, unakuwa ni single. La yanfa'u malu wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tukaondoka duniani hali ya kuwa na nyoyo zetu zimesalimika. Allah atukubali matendo yetu mema na atughufirie madhambi yetu, awasamehe wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, waliotulea malezi mazuri mpaka leo tukajua thamani ya dini. Bila wazazi wetu tusingeweza kupata malezi kama haya na hali kama hizi. Mwenyezi Mungu awasamehe wamelala makaburini muda mrefu.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsana Allahu sabahakum wa baraka Allahu fikum. Watukufu mahujaji, tupo katika kuhitimisha ayyamuna fi Mina, tupo mwishoni kwenye kumalizia siku zetu za Mina au Muna. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwake yeye ndio ilikuwa kiigizo chema. Jambo lolote ambalo tulikuwa tukifanya, Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ndio alikuwa kiigizo chetu chema. Hivyo basi tujitahidi kila amali ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya, basi tujitahidi kwenye kuifanya, tujitahidi kwenye kuifanya. Uzito wa amali ambayo mtu anaiona, unasema kwamba tabu yake inaondoka. Siku zote tabu ya kitu inaondoka, machovu yanaondoka, lakini thawabu za kitu zinabakia, thawabu za kitu zinabakia. Hivyo basi katika kila jambo ambalo lina kheri zaidi, basi subra ndo inatakiwa iwepo zaidi. Sawa jamani, Subra inatakiwa iwepo zaidi. Jana Allah subhanahu wa ta'ala alituwafikisha tukazielezea sifatul hajj al-ashara, ashru sifatin lilhajj al-mabrur, sifa 10 za hajj mabrur, na jana tulizielezea, lakini kulibakia pointi moja ambayo tulisema tutakuja kuimalizia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni alamatu alhajj almabrur, alama za alhajj almabrur. Sifa tushaziona, sifa tushaziona, tushazisikia, tushazijua, lakini alama gani ambazo mtu atakuwa nazo baada ya ibada yake ya haji? Alama gani hizo? Hivyo basi tuzipitie kwa pamoja, na tutakapomaliza tutazijua alama gani ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizifanya. Anasema kwamba thumma inna hunaka alamatun lilhajj almabrur, sawa tadhharu ba'da alhajj. Siku zote kunakuwa na alama za haji mabrur. Alama hizi zinadhihiri baada ya ibada ya haji. Ibada hizo au alama hizo, kwanza kabisa, an takuna halu lhaji ba'da alhaji ahsanu minha qabla, iwe hali ya mtu baada ya ibada yake ya haji, hali yake inatakiwa iwe ni nzuri zaidi kuliko vile alivyokuwa kabla ya ibada yake ya haji. Ikiwa mtu una uzito katika kutekeleza amali za kheri, una uzito kwenye kutekeleza ibada zako, una uzito kwenye kutekeleza faraidh zako, basi hali yako baada ya haji inatakiwa iwe nzuri zaidi kuliko vile ilivyokuwa mwanzo. Anasema faman kanat haluhu sayyi'a qabla alhajj fa innaha tatahawwalu ba'dahu ila halin hasan, yule mtu ambaye hali yake ilikuwa ni mbaya, basi hali inabadilika na kwenda kuwa nzuri zaidi. Sawa na yule ambaye hali yake ilikuwa ni nzuri, basi inabadilika zaidi kwenda kuwa nzuri zaidi. Sawa, hii ni miongoni mwa alama za kuona kwamba ibada yako ya haji imekubaliwa au la. Hii ni alama ya mwanzo. Anasema faman kana mukhillan bi ba'd alwajibat wa waqi'an fi ba'd almanhiyat walmukhalafat thumma wajada ba'da alhajj min nafsi iqbalan ala Allah wa i'radan an ma'siyah wa mubadaratan ila at-tauba min adh-dhunub fahadhihi alamatun dhahiratun min alamat alqabul. Anasema mtu yoyote ambaye alikuwa akijiona kwamba katika baadhi ya wajibu alikuwa yeye akiziacha, lakini katika makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akiyafanya yale makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini baada ya haji vitu kama vile vyote ameshaviacha, basi ajue katika nafsi yake kwamba hiyo miongoni mwa alama ya kukubaliwa ibada yake ya haji.
Na dalili ya ridha za Allah subhanahu wa ta'ala, dalili ya ridha za Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, Al-hajju al-mabrur an yarji'a zahidan fi dunya raghiban fi al-akhirah. Anasema miongoni mwa dalili au za alama za haji al-mabrur kwamba mtu arudi nyumbani zahidan fi dunya, aipe mgongo dunia, yani aifanyie zuhdi, yani aipe mgongo, aitupilie mbali dunia, lakini raghiban fil akhirah, lakini siku zote mambo yake awe anatarajia akhira. Hii ni miongoni mwa dalili za alhajj almabrur. Lakini anasema Imam Al-Hafidh Ibn Al-Hajar rahimahullah, anasema fa in rajaa khairan mimma kana urifa annahu mabrur, kwamba akirudi nyumbani katika hali ya ubora zaidi kuliko ile hali aliyokuwa nayo kabla, basi jua kwamba hiyo ni miongoni mwa dalili za ibada ya alhajj almabrur. Hivyo basi, watukufu wa Islam, hii ni miongoni mwa dalili kubwa ambayo tutaenda kuiona endapo tutarudi katika majumba yetu. Sawa? Hii ni miongoni mwa dalili kubwa ambazo tutaenda kuziona endapo tutarudi katika majumba yetu. Anasema walihadha yataakadu ala kulli muslimin ba'da haji albayt llahi alharam an yajtahida fi takmili salahi nafsihi bilmuhafadhati ala ta'ati llah. Anatakiwa Muislam baada ya kurudi nyumbani ajitahid kwa wingi juu ya kuhifadhi nafsi yake juu ya kila mabaya ambayo alikuwa akiyafanya. Anasema tusiwe kama ile aya ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, tusiwe kama watu ambao wamerudi katika hali ambayo walikuwa katika nguvu ya ibada. Yaani sisi sasa hivi tulikuwa katika nguvu ya ibada, alafu tunarudi nyumbani, tunarudi chini katika hali ambayo tofauti na hali ambayo tunayo sasa hivi. Kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Yaani sisi tulikuwa katika nguvu ya ibada, sawa, alafu tunarudi nyuma, tunarudi katika hali ya kuto kufanya ibada. Hawa ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwaelezea katika Qur'an. Tusiwe kama watu kama hawa, sawa, tusiwe kama hali kama ya watu kama hawa. Anasema fakaifa yastaqimu an yakhruja almu'min min hajji kayawmin waladathu ummu. Anasema itakuwaje mtu arudi nyumbani kama vile siku ambayo amezaliwa na mama yake, lakini thumma yukibu ala dhunubi ba'da alhajj, kisha katika daftari lake ambalo limejaa usafi, daftari lake ambalo liko safi kabisa, daftari lake ambalo baada alhajj, daftari lile anaanza kulijaza na madhambi. Inakuwaje hali ya mtu kama huyu? Hali yake mtu kama huyu inakuwaje? Daftari safi, baada ya kulijaza mema analijaza madhambi. Hii ni hali ambayo ni ya kusikitisha sana. Hii ni hali ya kusikitisha sana. Anasema fahal hadha huwa shukru alwajib lillahi azza wa jal. Anasema hivi, kwa hali kama hii wewe utakuwa unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile hali aliyokujalia wewe kuja kufanya haji katika nyumba yake tukufu. Hivi huku ndo kutakuwa ni kushukuru au kutakuwa ni kufuru? Ha? Huku itakuwa ni kushukuru au itakuwa ni kukufuru? Jibu ni kwamba huku itakuwa ni kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Unarudi baada ya kujaza katika kitabu chako mema, unaanza kuyajaza maovu. Sawa eh? Kisha anasema katika masail muhimma, mambo muhimu kabisa ambazo mambo haya yanaonekana katika fawaid au katika alama za alhajj almabrur. Anasema alla yajzima alhajj linafsihi wala lighairihi bi anna hajjahu mutaqabbalun wa mabrur. Angalia jambo lingine hili la muhimu sana sana tena, anasema hujaji yoyote asiweke katika nafsi yake wala katika nafsi ya Muislamu mwenzake, sawa? Yani asiweke 100% Kwamba mimi ibada yangu ya haji imekubaliwa. Sawa jamani? Yaani mtu asiye katika nafsi yake kwamba wewe mtu wa peponi, ibada yako ya haji imekubaliwa. Wewe mtu wa peponi, ibada yako ya haji imekubaliwa. Kwa nini Shekhe anasema hivi? Kwa sababu nafsi za wanadamu zilivyo, endapo wewe utajipa 100% kwamba tayari ushakubaliwa ibada yako, utakuwa huna nguvu tena ya kufanya tena ibada. Tayari ushakubaliwa, unafanya nini tena ibada na ushakubaliwa? Kwa nini tena ufanye ibada hali ya kuwa ushakubaliwa? Kwa hiyo anasema usiweke katika nafsi yako wala nafsi ya mwenzio kwamba wewe 100% ibada yako ya haji imekubaliwa. Sawa? Anasema faqad qala Allahu azza wa jalla fi hali almu'minin, Allah subhanahu wa ta'ala alielezea miongoni mwa hali za waumini, miongoni mwa hali za waumini alielezea katika Qur'ani akasema, walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Waumini hali yao ni kwamba tayari washafanya amali njema, lakini mioyo yao inakuwa kama bado ina huzuni kwamba sisi tutarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tutarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tusiwe na amani ya kutosha, tusiwe na amani ya kutosha. Ndio maana Muislamu anatakiwa awe na nguzo mbili. Muislamu anatakiwa awe na nguzo mbili, arraghbatu warahba. Anatakiwa Muislamu awe na raghba, yani awe na matarajio kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akiwa na matarajio peke yake hawezi kufaulu. Anatakiwa awe na nguzo ya pili, arraghbatu warahba, awe ana matarajio lakini awe na uoga. Yani wewe unafanya amali, ukishafanya ile amali unasema Allah subhanahu wa ta'ala atanilipa kwa amali hii, atanilipa pepo, sawa. Lakini akiangalia upande wa pili atasema la, Allah subhanahu wa ta'ala adhabu zake ni kali sana. Hizi ni nguzo mbili mwanadamu ndio anatakiwa kuwa nazo. Anasema ni kama vile ndege alivyokuwa na mabawa mawili. Ndege ana mabawa mawili, anasema bawa moja la ndege likikatika, basi ndege yule hataweza kupaa tena, ndege yule hataweza tena kupaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndege yule
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Samahani kidogo tumepata mhadhara inshallah, lakini kuna miongozo kidogo. Mama bwana wamesema watatuletea mabasi muda si mrefu, kwa wale ambao tutaondoa muda huu inshallah tujiandae kwa wale ambao wataondoka, kwa sababu wamesema ikifika saa 2 mabasi yatakata, hayatakuja tena. Tunaomba sana wale ambao tayari wameshaamua au hali zao haziruhusu kwenda kupiga jamarat, basi wajulikane mara moja, na kina mama vile vile wajulikane mara moja. Na inshallah jana tulipotoa tangazo la mizigo, kina mama wengi walisema wao hawezi kubeba mizigo yao. Twasema beba kile kizigo kidogo, ile mengine viongozi inshallah wawili watatu watajitolea kwenda na mahujaji madhaifu katika gari, lakini baadaye na wao watafanya muhanga wa kurudi kuja kupiga jamarati. Kwa inshallah naomba sana hii gari ikiondoka itakuwa hatuna uwezo wa kuwapeleka tena kwa gari haram. Kwa hiyo inshallah kina mama wale madhaifu tu wanaweza kutembea, naomba tusiharibu ibada yetu, tusifanye tashihili, tusifanye wepesi, bali tuifanye ibada kama vile inavyotakiwa. Wale wote wanaoweza kutembea wasiangalie mzigo wao, Eti kwa sababu ya mzigo na wao watapanda gari. Hapana, mizigo inshallah tutajitahidi, tutaichukua hivyo hivyo, lakini kile kizigo kidogo kidogo bora ukibebe mwenyewe. Sheikh Kasim, naomba mwanze kulishughulikia Sheikh Ishaqa na Farsi, tushughulikie wale wote ambao wataondoka na basi wapate mawakala wa kuwapigia mawe. Mtu asiondoke mpaka ajue nani atanipigia mawe. Haya ni katika mambo ya wajibati. Na kina mama vile vile wote watakaondoka basi wahakikishe wamewapa watu ambao watawapigia mawe. Inshallah hili naomba wakati darasa linaendelea chini kwa chini liendelee matayarisho, hasa upande wa kina mama na kina baba huku, ili gari ikifika tu basi tuweze kutoka mara moja inshallah. Jazakumullahu khair, barakallahu fikum.
Alhamdulillah. Watukufu mahujaji, hivyo basi Muislamu anatakiwa kuwa na nguzo mbili. Nguzo ya kwanza arraghba na nguzo ya pili arrahba. Siku zote hata ndege akiwa na nguzo moja au akiwa na mbawa moja, basi hawezi kuruka, hawezi kuruka. Hivi basi Muislamu anatakiwa awe na nguzo mbili, nguzo ya arraghba na nguzo ya arrahba, awe na uoga na awe na matarajio. Sawa eh? Hivi basi sisi tayari tushafanya amali njema, lakini sasa mtu atasema bana, mimi tayari siwezi, ibada yangu ishakubaliwa, sifanye tena ibada nyingine. Hapo haifai. Sawa eh? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma haya hii, alisoma hii aya akasema, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun ila rabbihim raji'un. Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hivi aya hii inawahusu wale ambao wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale amali walizokuwa wakizifanya, ni watu gani hawa? Akamuuliza, ahuwa rajulu zani, je, ni mtu mzinifu ndio kwamba atarudishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo anaogopa kwamba atakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Au akamwambia wayasriqu wayashrabu alkhamra, mtu ambaye anaiba au mtu ambaye anakunywa pombe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjibu vipi? Akamwambia, la ya binta Siddiq, hapana ewe mtoto au ewe binti wa Abubakar as-Siddiq, hapana, sio kama hivyo ulivyoelewa wewe, sio kama hivyo ulivyoelewa wewe. Lakini akamwambia walakinahu arrajul yasumu wa yusalli wa yatasaddaq, hiyo ni kwa mtu ambaye anafunga, mtu ambaye anatoa sadaka na mtu ambaye anaswali. Mambo kama haya wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa zile amali ambazo walikuwa tayari wanazifanya. Sawa eh? Kwa hiyo katika alama za alhajjul mabrur, mtu kwamba asijiwekee 100% kwamba ibada yake imekubaliwa kwa 100%. Sawa eh? Lakini anasema hii ndio hali ya waumini, ndio anatakiwa fahalu lmuminin annahu yajtahidu fi itqani ibadati, mu'min anatakiwa ajitahidi kwenye kuikamilisha tu ibada yake. Sawa. Thumma yasalu Allah an yataqabbalaha minhu, akimaliza pale anatakiwa Allah subhanahu wa ta'ala amuombe amkubalie ile ibada yake. Hicho ndio kitu kinachotakiwa, lakini bila kwamba aone kwamba ibada yangu hii imekubaliwa sana, ibada yangu hii, asifanye mambo kama haya, amwombe tu Allah subhanahu wa ta'ala amkubalie ibada yake. Kisha akasema fahadha kulluha min amarati alhirman walkhusran yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum bal illahu yamunnu alaykum an hadakum liliman in kuntum sadiqin. Anasema siku zote mtu ambaye atakayefanya ibada kisha ibada ile akaijua kwamba ibada ile imekubaliwa, yani mara moja, au ibada ile ameifanya kwa nguvu zake, basi huo utakuwa sio kamilifu. Yani wewe unafanya ibada Lakini ukimaliza kufanya ibada unaona ibada ile umeifanya kwa nguvu zako. Sawa? Ibada ile umeifanya kwa nguvu zako. Anasema hiyo sio kawaida ya waumini. Mu'min ibada yake akimaliza kuifanya anasema wama tawfiqi illa billah, hakuna tawfiq ya jambo lolote ambalo nataka mimi kulifanya isipokuwa tawfiq hii iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Wama tawfiqi illa billah, hakuna tawfiqi ya jambo lolote ambalo mimi nataka kulifanya isipokuwa lipo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika masala mengine muhimu ambayo Sheikh ameeleza, asema mtu unatakiwa ukimaliza kuikamilisha ibada yako yoyote umuombe Allah subhanahu wa ta'ala dua. Sawa? Anasema an yas'al al-hajj rabbahu azza wa jalla fi tamami hajjihi an yaj'alahu mabrura. Amombe Allah subhanahu wa ta'ala akikamilisha ibada yake aijalie ibada ile iwe alhajjul mabrur. Umombe Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, pindi walipokuwa wakifanya ibada, pindi walipokuwa wakifanya ile tawafu lifadha, wakimaliza kufanya ile tawafu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema Allahumma ij'alhu hajjan mabrura, ewe Allah jalia ibada hii iwe ni hajjul mabrur wa dhanban maghfura, na iwe pia ni dhambi maghfur. Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake ndio walikuwa wakiomba dua hiyo, Allahumma ij'alhu hajjan mabruran wa dhanban maghfuran. Sawa? Sasa ikiwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wakiomba hiyo dua hiyo, Allahumma ij'alhu hajjan mabruran wa dhanban maghfuran, kwa nini sisi tusiombe dua kama hiyo? Hivyo basi tukimaliza kufanya ibada tutasemaje? Allahumma ij'alhu hajjan mabruran wa dhanban maghfuran. Lakini hivyo hivyo watu walikuwa wakimaliza kurusha mawe, wakienda wakirusha mawe katika zile jamarat, wanasemaje? Anasema Allahumma ij'alhu hajjan mabruran wa dhanban maghfuran. Wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua hiyo. Kwa hivyo hata sisi leo tukienda kwenye ibada yetu tukikamilisha, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ikubali, tuseme Allahumma ij'alhu hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran. Anasema Al-Mughira alikuwa akisema qultu li Ibrahim an-Nakhai, alikuwa akimwambia Ibrahim an-Nakhai, ma aqulu idha ramaitu al-jamra, nini niseme baada ya kurusha al-jamra, kitu gani niseme? Akamwambia qul, sema Allahumma ij'alhu hajjan mabruran wa dhanban maghfuran. Sawa? Kwa hiyo hii yote ni dua ambayo ilikuwa ikisemwa pamoja kwa mahujaji wote kwa pamoja. Lakini miongoni mwa jambo lingine, miongoni mwa mambo mengine ambayo ni muhimu ni kwamba mtu atakapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua yake, basi aeke dhana nzuri katika dua yake ambayo ile anaiomba. Wewe ukiwa na husnu dhanni billah, ukiwa unamdhania Allah subhanahu wa ta'ala vizuri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataikubali ibada yangu, basi Allah subhanahu wa ta'ala ibada yako ataikubali. Na ukiwa unamdhania Allah subhanahu wa ta'ala dhana iliyokuwa mbaya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hataikubali ibada yako, basi dhana yako ndio itakavyopokelewa. Dhana yako ndiyo itakavyopokelewa, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam au Ibrahim alayhi salam walipokamilisha kuijenga nini Al-Kaaba, Ibrahim pamoja na Ismail alayhi salam walipomaliza kuiomba ile, walipomaliza kuijenga Al-Kaaba, baada ya kumaliza wakamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, ewe Allah, tayari sisi tushaijenga nyumba yako tukufu, tunakuomba uikubali ibada yetu hii. Sasa Sheikh anasema faraghma annahuma fi amalin salih, hata kama hawa watu wawili wapo katika amali njema, lakini bado wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aikubali ibada yao.
Anasema ikiwa watu kama hawa wawili ni mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kazi ambayo wanaifanya ni kazi ya kujenga nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wanamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aikubali ibada yao. Sawa jamani, walikuwa wanamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aikubali ibada yao. Kwa hivyo na sisi tunatakiwa tufanye jambo kama hilo. Lakini siku moja Wahb ibn al-Walid alikuwa akisoma aya kama hii, alikuwa akilia sana. Kwa nini alikuwa akilia? Alikuwa akisema ya Khalilur Rahman, ewe kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile aya ambayo ya Ibrahim, wa idh yarfa Ibrahim alqawaida min albayt wa Ismail. Alikuwa akilia kisha akisema ya Khalilur Rahman, min ajalli al-a'mal, miongoni mwa ibada kubwa ambazo wewe umezifanya, miongoni mwa ibada kubwa ambazo wewe ulikuwa umezifanya. Faqad kana yasalani Allah an yataqabbala minhum, lakini walikuwa wakimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awatakabalie ibada zao. Sasa mtu mwema kama huyu alikuwa akilia akifikiria kwamba ikiwa watu wakubwa kama hawa lakini wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aitakabali ibada yao, itakuwaje leo sisi? Mtu unafanya alafu unaondoka, unaona tayari kwamba mimi ibada yangu ishakubaliwa. Kwa hivyo sio ambavyo vitu tunatakiwa tufanye. Tufanye, tuweke dhana njema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tuombe dua Allah Subhanahu wa Ta'ala azitakabal ibada zetu. Siku moja katika watu wema anasema alikuja katika viwanja vya Arafat, alikuja katika viwanja vya Arafat, lakini mtu kama huyu alikuwa akilia sana, alikuwa akilia sana. Yule rafiki yake au sahaba mwingine au katika watu wema waliopita akamuuliza, ma sha'nu, una nini wewe? Mbona unalia sana? Una kitu gani wewe? Akamwambia, mimi nalia ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aitakabali ibada zetu. Akamwambia, alladhi yadhunnu anna Allah la yaghfir, anasema mtu gani ambaye anadhania kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hatamsamehe? Ni nani ambaye anajua kwamba yeye anafanya amali lakini amali hizo anazozifanya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hatamsamehe katika amali zile? Kwa hivyo usilie sana, wewe dhania kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe tu katika ibada yako. Hivyo basi, watukufu mahujaji, jambo la mwisho kabisa tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ibada zetu ambazo zote tunazifanya hizi, basi tuzifanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tukikamilisha ibada hii tuikamilishe kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari ameshatukubali ibada hizi, lakini tusiwe na 100% kwamba ibada hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitakabali. Sawa? Allahumma ya Hayyu ya Qayyum, Allahumma ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram, taqabbal min hujjaj baytika al-haram hajjahum, taqabbal min hujjaj baytika al-haram hajjahum, washkur sa'yahum, waghfir dhunubahum, وتجاوز عن سيئاتهم، وأعد إلى بلدانهم كيوم ولدته أمه مغفورة الذنوب، واجعله لهم أجمعين حجا مبرورا وسعيا مشكورا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، وبارك الله فيكم.